Waziri, ni asanti sana, tunafurahi, tunakukaribisha kabisa. Na bandu wa Central, asanti sana, mulipigia mama kura na saa hii mmepata tena mama waziri, si ndio? Jipigieni makofi.
Nataka nishukuru Mungu kwa sababu nilikuwa na wasiwasi niko peke yangu Central, lakini saa hii niko na waziri, niko na DG, niko na county secretary. Ai, sibi ni mtu mkubwa, si vitu itaenda vizuri. Hawa hawezi niruka, wakitaka kuniruka nitashika mtu kwa koo, si ndio? Ili kazi ifanyike hapa vizuri. Tunataka tushirikiane sisi wote, hata wale ambao wametoka kwa viti, Mheshimiwa Chogo, Mheshimiwa Chunguli, tushirikiane wote, tubadilishe eneo letu.
Yangu huyu mama Daktari Ruth Agesa, naweza sema maneno mawili tu mafupi. Ya kwanza, ukipendwa na Mungu unakuwa. Umesikia hiyo? Ya pili, ukipenda watu wako unakuwa. Madam Ruth, Mungu akujalie, tuko nyuma yako hata tukiwa Nairobi. Asante sana.
Madam Ruth nimemjua siku za hayati Moi akichapa kazi ya serikali, hayati Mwai Kibaki akichapa kazi, tumekuwa naye akichapa kazi na Rais Uhuru mstaafu, na nimeona kazi yake. Ruth hachagui ati atembee na wakubwa ama na wadogo, she can reach anywhere. Amefanya kazi na watoto wa shule wadogo sana, na amefanya tena na kina Otieno watu university. Mambo ya education hapo tusiwe na doubt yoyote. She deals with the people and she loves people and she loves especially education. Amepanda akapanda akapanda akiwa tu kule Jogoo mpaka mahali yako, tunajivunia kwamba she is ours.
Ruth tulianza naye kama walimu wa primary, tulikuwa P1s na tukaenda mpaka pale amefika sasa, ameshinda hata sisi wazee, lakini ile kazi amefanya katika idara ya elimu tunajua ataifanya hapa. The best thing is to work for your people. Work for your people in Vihiga. Let them see what you can do. You have worked for the nation. Ulifanyia taifa letu, sasa fanyia kaunti yako. Najua utaifanya vizuri kwa sababu ya hicho kipawa. Tulifanya kazi na wewe pale tulikuwa tunakwama, wewe ndio tulikuwa tunatuma kwenda kutengeneza, kama unakumbuka. Na hawa wenzangu ambao wamesimama hapa, walimu ambao umefanya kazi nao huko, kina Atiaya na wengine wote, I'm sure bank on them, they will assist you. Ukituona tukija kwa ofisi, sisi hatuji usaidizi, sisi tunakuja kukusaidia na kukuambia hapa kuna shida, si namna hiyo? Sisi hatutakuja ati chukua mtu wangu hapa, chukua, tutakuambia hapa ulifanya makosa, fanya hivi.
We might not come, he might not come to ask for a job. Because Mr. Mukhale is very old and he doesn't have people who are depending on him, because me as his son, I will be coming to look for jobs. So let us not cheat ourselves that all of us will be coming to look, to just tell you here and here. Some of us will be coming to look for jobs for our children, for everybody. And we want you to also prepare to tell the governor that the people you sent me to give you votes are the same people now they want also to eat from the fruits of this job. This job.
Mimi na Ruth tumetoka mbali sana, tumetoka mbali sana na Daktari Ruth. Na akiwa huko kwa ministry, unajua hizi zenye nani anasema hizi gala nini, hata nikiwa wapi nilikuwa napata tu invitation. And she could insist I have to go. So wale ambao mmebaki huko, tafadhali mnisaidie na hizo invitations.
Kwa sababu sasa hayuko.
Huyu Ruth tulitoka naye mbali sana, hata kama wewe ulitoka na yeye mbali, sisi tulisoma na yeye college Mosoriot, tukaendelea naye, akaenda mambo ya music. Mimi nikamwambia mimi music sitaki, lakini nilikuwa naimba kwaya, lakini sitaki sana, nawaambia mimi sitaki zaidi hivyo. So akaendelea na hivyo, yeye akatuacha, akaenda kule Nairobi kufanya kazi, na tukawa tunaendelea kuwasiliana na yeye kwa sababu tulikuwa tunatoka sehemu moja. Ninasema hivyo kwa sababu kuna wale ambao hata wakitoka sehemu moja wanaachana na wanakuwa kama maadui.
Vile mlikuwa mnajua Madam Ruth kama Dr. Ruth, yule the educationist amesema walianza pamoja kwa darasa. Sasa vile mlikuwa mnamjua kiwango hiyo ya udogo kufikia penye amekuwa amefika kama daktari na amefanya kazi kwa taifa letu ya Kenya. Sasa kuanzia wiki iliyopita, kuanzia saa hii na kwenda mbele, sasa yeye amekuwa mheshimiwa waziri, hatakuwa Daktari Ruth peke yake, ameongeza cheo wengine. Si mlisikia Deputy Speaker akisema ya kwamba mambo yake haikuwa na ugumu kwa sababu ilipatikana tuko na OGW, Order of Golden Warrior, tukakuwa na HSC, Head of State Commendation na mambo mengine mingi. Tena tumeongeza taji la kufanya kazi, afanyie watu wa Vihiga County kazi kama waziri kwa baraza la His Excellency Dr. Wilber Ottichilo.
Madam huyu bwana CS, nataka nikwambie, mlichagua madam, mliangalia kweli kweli. Unajua kwa County Assembly walinipea kazi ya kuangalia wale mawaziri wote, niwafanyie research kabla hawajakuja vetting. Wakati nilifika kwa madam nikaona Ruth Agesa, OGW, HSC, sijui protocol officer in the Ministry of Education, and then receptionist at the Presidential State House Presidential Garden, sijui what. Nikawaambia huyu hata mfunike tu macho. Huyo funikeni tu macho, si namna hivyo? Sijui yeye ndio anasimamia music, yeye ndio decorator in the VIP state na international state what? State functions. Nikasema huyu sasa tumepata the right person.
Zingerosi, haleluya, amen. Wisyahe kuri zingerosi mwibugana, nikusangara, haleluya.
Umenibeba, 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 ni mkono wa Mungu. Umenibeba, oh,